أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea na darasa yetu, na ambapo jana katika darasa yetu tulianza moja kwa moja katika surati Maryam, na katika darsa yetu ya jana tulijifunza mambo kadha wa kadha katika sura hii. Tulisema sura hii ya Makka ina aya 98 na iko baina ya sura mbili, Suratul Kahfi na Surat Taha. Lakini tukasema ina aya 19 na imeanza kwa zile herufi za kukatakata, huruful muqatta, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad, ambazo ni tano. Tukaona ndani ya Qur'ani kuna sura zina herufi hizi, lakini sura hizo ambazo ni sehemu ya sura za Qur'ani, kuna ambazo zina herufi moja, kuna ambazo zina herufi mbili, moja kama Nun, Qaf, Sad, nyingine zina herufi mbili kama vile Taha, kama vile Yasin, Tasin, nyingine zina tatu kama Alif Lam Mim, nyingine zina nne kama Alif Lam Mim Ra, na nyingine ni tano kama hii. Hii na surati Ashura, ambayo surati Ashura aya ya kwanza ina herufi mbili al-muqatta'a, na aya ya pili ina tatu, jumla ni tano. Herufi za kukatakata tumezielezea takriban maana tano zilizotajwa ambazo ni mashuhuri. Hatuna haja ya kurudi tena huko nyuma. Kisha baada ya hapo Mungu akaanza katika aya ya pili kwa kusema dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Huu ni ukumbusho wa rehma za Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria. Kwa hivyo sura hii imebeba anwani ya ukumbusho wa rehma za Mungu. Mungu anatukumbusha nini? Rehma zake. Lakini anatukumbusha specifically kwa nani? Maalumu, mahsusi kwa mja wake Zakaria. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Tumeona neno dhikru, na kwa nini Mungu atukumbushe mambo ya watu maalumu aliyewachagua. Ndo tukaona ndani ya sura hii kuna dhikri nyingi. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Idrisa, wadhkur fil kitabi Ismail, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Maryam. Yote haya yako katika surati Maryam. Na tukaona zaidi ya hapo maneno ya Mungu alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, warafa'na laka dhikrak, kwamba utajo wako wewe tumeunyanyua. Kwa nini watajwe? Ili tuweze kupata maudhui walizozibeba, shakhsia zao zile zitatupa tajriba katika maisha tuweze kufaulu.
Haya tuliyazungumza kwa kirefu. Tukaingia katika neno rahma, dhikru rahmati rabbik, kwamba katika anawin za suratu Maryam ni ukumbusho wa rehma za Mungu. Mwanadamu anatakiwa akumbushwe mara kwa mara zile rehma za Mungu. Ni rahisi kusahau, lakini tumekumbusha kupitia Zakaria. Kwa hiyo tumeliona neno rahma kwamba maisha yetu yote kwa ujumla hapa tulipofikia tumefikia kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu. Rehma za Mwenyezi Mungu zimetanda maeneo yote, zikikatika hakuna maisha tena. Katika kila jambo la kheri lenye mafanikio ni kwa sababu kuna rehma za Mwenyezi Mungu. Ndio tuliona hata katika Suratul Rahmani yale yote yaliyotajwa ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo, na akaweka mizani baina ya viumbe vyote ni kwa sababu ya rehma zake. Na yeye mwenyewe mtume ametumwa rahmatan lilalamin. Na hata mizozo mingine yote tunayoiona katika maisha yetu ni pale rehma inapokosekana. Ukiona kuna mzozo baina ya mume na mke ni kwa sababu rehma hakuna. Wa min ayatihi an khalaqa lakum ila wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ukiona kiongozi mharibifu anaendekeza ukali tu ni kwa sababu amekosa rehma, kwa sababu kiongozi anatakiwa awe shupavu, awe imara, awe na msimamo, lakini awe na rahma vile vile. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu. Kwa hiyo watu wanakukimbia kama utakuwa huna rahma, na mzazi hawezi kulea sawa sawa ikiwa amekosa upande wa rahma. Hapa ndipo tulipokomea mara ya mwisho, tukasema tutamalizia kuhusu rahma alafu tuendelee huko mbele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika surati Maryam amelitaja neno rahma, Rahman. Hili neno baada ya dhikru rahmati rabbika limetajwa mara 19. Hili rahmati ni mara ya 20. Kwa hiyo neno rahma limetajwa mara 20 katika surati Maryam, kwa sababu ni mihwar, ni kiini katika mazungumzo yetu kwenye sura hii. Tabaan, suratu Maryam iko kwa ajili ya kutaja rehma za Mwenyezi Mungu, kukumbusha kuhusu rehma za Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi tulisema huku nyuma kwamba suratu Maryam ni sura ya tauhidi. Kwa hiyo miongoni mwa maudhui makubwa ya suratu Maryam ni nini? Ni tauhidi, kwa sababu kisa cha Maryam chenyewe kinabeba dhana ya tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba huyu Maryam siye mke wa Mungu wala sio mama wa Mungu. Kwa hiyo kiini kikubwa ni tauhidi. Lakini Sheikh Ayatullah Al-Mudarrisi alisema vile vile katika sura hii panazungumziwa masala ya familia, uhusiano wa baba na mtoto, Zakaria na Yahya, Maryam na Isa. Pametajwa ndani ya sura hii Ibrahim na Ismail. Kwa hivyo pamezungumzwa vile vile masala ya familia na uhusiano wa kifamilia. Angalau kwa haraka haraka tunaona haya mafiga matatu katika surati Maryam. Kwa hivyo rehma zimetajwa mara 20 ndani ya surati Maryam kama tutakavyoona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha. Sasa tumesema rehma, sisi binadamu kinachojenga uhusiano wetu mara nyingine na kusaidiana na kuishi vizuri ni kwa sababu ya rehma. Ukiona katika ardhi kama vile ya Palestina wale watoto maelfu wanauawa ni kukosekana kwa rehma tu. Wao ukitizama unasikia hali fulani ambayo kibinadamu huwezi kuvumilia, lakini kuna anayeshangilia, amekosa rehma.
Na hasa moyo unapokuwa mgumu, kama tunavyosoma mara nyingi aya katika Surat al-Baqara, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Moyo unapokuwa mgumu, mwanadamu anakosa rahma. Nilikuwa nikijaribu kutizama ile riwaya ambayo ni mashuhuri ya yule mama ambaye ametajwa katika hadithi, ambayo imetajwa zaidi kwa ndugu zetu kwenye vitabu vyao, nikagundua kwa upande wetu kuna mengi yaliyotajwa katika vitabu vya Ahlul Bait juu ya rehma ya mwanadamu kwa wanyama, hadithi nyingi za ajabu. Na mmoja katika ulamaa wetu akanukuu yale na kuyapokea yaliyopokelewa katika vitabu vya wengine, kwamba Mtume alipokwenda peponi anasema, nimemuona mwanamke yule mwanamke aliyemzuilia paka akamnyima chakula na akamnyima kutoka kwenda kutafuta mwenyewe chakula mpaka paka akafa. Anasema nimemuona motoni na nimemuona peponi yule bwana aliyemsaidia mbwa maji, mbwa aliyefikia hadi anataka kufa kwa kiu, nimemuona peponi. Kwamba ile rahma kwa wanyama ni jambo ambalo linaingia katika hisabu ya mwanadamu, na ndivyo Uislamu ulivyokuwa, kwamba rahma kwa wanyama hata wakati unamchinja ni halali kwako, unatakiwa uonyeshe rahma. Tumeambiwa kwamba ni makuruhi wakati unamchinja ukamchinja mbele ya wanyama wengine wanaosubiria kuchinjwa. Anajiuliza, lakini kwa nini? Kwa sababu akiona anaweza kuelewa kinachofuata. Kwa hiyo usikusanye kuku 20 unawachinja tu pale, kila mmoja anatizama, mwingine akichinjwa ni mbuzi, ni makuruhi. Haya ni makuruhi kutonoa kisu vizuri kile unachochinjia, kwa sababu utachukua muda mrefu sana kumchinja yule mnyama akaishi katika yale maumivu kwa muda mrefu. Haya ni sunna umpe maji kabla hujamchinja. Ni haramu kumuua mnyama ambaye hana kero wala hakuudhi wala hawezi kusababishia maradhi, yaani hana kero yoyote tu. Wewe umeamua kwamba unataka umuue, wala hulengi shabaha kwenye kiumbe ambacho kina move kwamba unajifunza shabaha. Basi umeamua tu kusikia raha, kama walivyokuwa wazungu wakiua Waafrika kutaka kusikia raha tu, kwa sababu maanake wamefanya vituko vingi. Ilikuwa wakati mwingine wanamuweka mtoto wa Kiafrika kwenye kijumba kama vile kuku, alafu watu wanakuja kumtizama kama maonesho. Katizameni katika historia kwamba kuna mama alichukuliwa Afrika akapelekwa uzunguni, akawa ni maonesho kwa kipindi kirefu na akatumika kwenye mambo ya ngono, kwa sababu alikuwa na maumbile ya ajabu, maungo yake yalikuwa makubwa, kwa hiyo wakamfanya ni sinema. Kwa hiyo vitu vimefanyika na vya ajabu vingi. Sasa Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba mnyama ana haki. Sisi Waislamu hatujamnyanyua mnyama tukampitisha hadhi yake, wala hatujampunja hadhi yake, kwa sababu sasa hivi duniani kuna haki za wanyama na maandiko yameandikwa kuhusu haki za wanyama, sio? Lakini inafikia mahala ukamrithisha pesa, haifai, sio? Kwamba mnyama akurithi sasa ndio rafiki pekee. Unaandika wasia kwamba mali yangu mimi nikiondoka, wakili fulani aitumie yote kwa ajili ya mbwa wangu. Hatujafikia huko, sio? Uislamu hauna ifrati na tafriti, una balance, yeah? Lakini nasema hivi, mara nyingine tukizungumza kuhusu mzungu ambaye ameacha urithi kwa mbwa wake, tusimshangae kwanza yeye, tushangae maisha ya kijamii yalomfanya akakosa rafiki mpaka mbwa akawa ni rafiki. Hapo ndio mwanzo wa tatizo. Ndio mara nyingi tunasema ukitaka kutatua tatizo litizame kwenye kina. Ule mfumo wa maisha ya kijamii unaokufanya wewe uwe huna mtu anayekutembelea, anayekuona. Yaani usidhani kwamba hivi vikao vya mtaani sisi tunaokaa tunaoitwa Waswahili ni vibaya. Hapana, ni sehemu katika afya.
Na ni muhimu katika mambo ya kijamii. Tatizo ni pale tu inapokuwa mtu anashinda asubuhi mpaka jioni hafanyi kazi. Lakini kuwa watu watakusanyika wakapiga domo, wakanywa kahawa, wakazungumza haya na nini, ni jambo muhimu sana ambalo ukienda katika nchi za wenzetu utajua umuhimu wake. Ukitoka kazini ukirudi nyumbani utafahamu maana ya vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya hapo, mkusanyiko wetu katika nyumba za ibada, namna unavyoleta watu pamoja kiafya ni jambo muhimu. Jamii iliyoishi kiasi watu hawakutani ila kwenye kazi, na kwenye kazi wako busy sana. Kwa nini asitafute rafiki mbwa, paka na wengine, na akafundishwa yule akaweza kumtriti? Kwa hiyo usishangae ukimkuta anakula ice cream alafu anamlambisha na mbwa na yeye anakula. Na vitu vya kawaida kwao, sio? Ndio mwishowe atamnyanyua hadhi yule mbwa, atamwachia na urithi. Sasa sisi tuna rahma kwa wanyama, na ndivyo ambavyo ipo katika vitabu vyetu vya fiqh, na ndivyo tunavyofundishwa. Mungu hapa anatukumbusha rahma, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Kama tungekuwa na rahma kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu visivyokuwa hata wanyama, kwenye mimea na vingine na vingine, uharibifu wa mazingira usingekuwepo. Sisi Waislamu hata kwenye vita sikuna rahma. Yani vile vita ambavyo tumelazimika tuingie, kuna rahma ndani yake. Usiue mzee, usiue mwanamke, usiue mtoto, Hao usiwaue. Kinyume na kinachofanyika sasa hivi kule Palestina, kwamba katika target ni watoto, kuhakikisha generation ile haitoibuka wakawa wapambanaji kesho. Kwa hiyo tuwamalize mapema. Kwa hiyo Uislamu unasema hawa hawauawi katika vita. Mbali na mazingira pia yasiharibiwe kwa sababu ya vita. Mtume akasema msikate mti ila ikiwa kuna dharura ya kuukata kwenye vita. Msitie sumu maji. Kwa lugha sasa hivi msiharibu mazingira. Lakini maji ni haja muhimu ya mwanadamu, msiharibu eti kwa sababu mna vita na watu. Na Mwenyezi Mungu anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu au rehma yangu imeenea kila kitu. Kila kitu kimeenewa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inasemekana kwamba siku ya Kiyama ile akiba ya rehma nyingine yote ya Mungu ndio ataitumia. Yaani hapa duniani anatumia sehemu ndogo ya rehma yake. Umeona rehma ya mama kwa mtoto, ile ni sampuli ndogo sana, haiwezi kulinganishwa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotuingiza peponi takriban sisi sote hatutoingia peponi kwa sababu ya amali zetu, tutaingia kwa sababu ya rehma zake. Na miongoni mwa rehma zake ni kule kusema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yoyote atakayefanya jema moja basi atalipwa 10 mfano wake. Hiyo ni katika rehma yake, kwa sababu ukilinganisha amali zetu utakuta kwamba kweli hazitupeleki. Tukaweka katika mizani moja kwa moja, baya moja jema moja, tutakwenda peponi? Hatuendi. Kama watakwenda wachache. Sasa Mungu katupendelea ili tuweze kupita, akasema ataweka mahali pa jema moja, anaongeza, anafanya 10. Hiyo ni katika rehma. Nawe kusoma hapa aya za Mwenyezi Mungu, kuna maeneo moja litafanywa ni 700. Ndio Mungu akasema Mungu ataongeza katika sadaka. Ukitoa pesa jamaa, sadaka Mungu anaifanya mara 700. Kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, itakuwa sawa sawa na mtu kuotesha nafaka kama vile ngano, ikatoa katika kila punje ikatoa 7 sanabil, mashuke 7, lakini katika kila shuke moja kuna mi'atu habba, kuna punje ngapi? Kwa hiyo zitakuwa 700. Hiyo ni katika rahma ya Mwenyezi Mungu.
Ndio maana mara nyingi tukiomba dua tunataja rehma, rehma za Mungu. Kisha sasa rehma za Mwenyezi Mungu zipo tu hata kwa asiyekuwa Muislamu anazipewa, sio? Ndio utaona mtume mwingine alikuwa akikasirika anasema, Mungu, ewe Mwenyezi Mungu usiache kafiri yoyote. Nabii Nuhu alipokuwa mambo yamemfika amechoka, maudhi, alifikia mahala akasema usiwaache ya jamaa, hao jamaa ukiwaacha hatozaliwa ila kafira na ni fajir. Lakini Mungu badala yake kawaacha, sio? Na Mungu anasema kwenye Qur'ani, lao angekuwa anawachukulia waja kwa vitendo vyao asingebaki mtu. Sisi tulikuwa tunachukuliwa kwa vitendo vyetu, asingebaki yoyote. Kwamba ukifanya tu anakutandika. Lakini Mwenyezi Mungu ni saburu, anatuachia tunaendelea kupumua mpaka tunafikia mahala tunaamini kwamba Mungu kaghafilika au haoni hayo. Lakini Mungu anasema la, innama numli lahum liyazdadu kufra, tunaongezea na kuwapa muda nini. Sasa Mungu ametuachia muda, hata Firaun alipewa muda wa kutosha, na sisi wengine tumepewa muda mwingi, mahala tulikuwa tuangamizwe, lakini Mungu katuachia. Mwenyezi Mungu anasema hii ni dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, ni ukumbusho wa rehma za Mola wako mlezi kwa mja wake nani? Zakaria. Sasa ili kisa cha Zakaria kikoje? Alianza kwa dua, anasema hivi: idh nada rabbahu nidaan khafiya, alipomuomba Mola wake mlezi, alipomuomba maombi ya siri. Tumesema alipomuomba nada, lakini alipomuita, lakini kwa siri. Ni kumuomba, ni dua, lakini pametumika neno nada. Na nada katika lugha ya Kiarabu ni kule kuita kwa sauti, na ndipo tulipochukua neno sisi Waswahili mnada. Mnada ni soko ambalo bei zinatangazwa kwa sauti, sio? Ndio maana mnada. Jamani, kuku huyu 500, 1000, 1000, 1000, 1000, 1000 na 1000, amefika 2000, 2000. Ndio mnada, sio? Ndio maana ya mnada. Kwa hiyo mnada ni soko ambalo bei zake hutangazwa kwa sauti wakasikia watu. Na yeye nada, lakini ni nidaan khafia, lakini ni maombi ya siri, maombi kwa siri. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alitoa sauti, lakini alipotoa sauti alikuwa faragha na Mungu, yani hakuna alikuwa akisikia. Ayatullah Taqi al-Mudarris anasema inawezekana sana kwamba sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kwa kuwa bwana, aibu ni soni, ni izara jamii kusikia kikongwe kinaomba mtoto, akaona haya usisikie watu. Na maneno hayo hayo amesema Al-Qurtubi katika tafsiri yake kwamba mtu mzima leo hii watu wamsikie kikongwe ambaye mifupa ishachoka, anasimama anaomba, watu wanasikia anaomba mtoto, akaona soni. Kwa hiyo akafanya ni nidaan khafia. Lakini mbali na hayo yote, Qur'ani inasifu ibada za siri ikiwemo dua. Kudhihirisha ni sawa, lakini na kufanya kwa siri ni aula zaidi. Kwa hiyo kuna kumuomba Mwenyezi Mungu, ukamuomba ukamuita moja kwa moja, na kuna kumnong'oneza Mwenyezi Mungu, wanaita munajati. Ndio ukisoma katika vitabu vyetu vingi unakuta kuna munajati Shaabania, kuna munajati kadha. Maimamu walikuwa wakifanya munajati. Kwa hivyo inapendekezwa sana, mbali na unyenyekevu, lakini mtu afanye kwa siri. Na amali zako zote za kiibada zile za siri zinapendwa zaidi na Mungu kuliko zile za wazi. Kama kuna mtu anasaidia watu lakini watu hawajui, hiyo ibada ni kubwa zaidi na ni rahisi kuepuka riaa. Na kuna waja wa Mwenyezi Mungu wanaofanya hivyo, watu watamjua siku watakapokufa, eh? Na maimamu walifanya hivyo.
Alipoondoka watu tena, maimamu walifanya kwamba hata yule anayepewa pia alikuwa hajui anayempa nani. Siku alipokufa ndo watu wanajaribu kudadisi kwamba mbona hakiji kile chakula. Wakijumlisha na kutoa, wanasema fulani ameondoka, ni yeye. Kina Imam Zainul Abidin na wengine. Na katika mifano aliyopigia Mtume ni yule mtu anayetoa kwa mkono wa kulia ikawa kushoto kwake hakujui. Kwa katika kutoa vile vile anafanya siri. Lakini kuita waandishi wa habari, kualika wote waje, vyote vinajuzu ikiwa lengo ni kuhamasisha utoaji. Innamal a'malu binniyati. Ndio Sha'rawi anasema kwamba katika kuhimiza wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, amrisha familia yako kufanya ibada na lisimamie hilo. Katika maana ameelezea ni kwamba inajuzu kufanya wewe ibada kwa dhahir ili kuionyesha familia ili jifunze. Mtu anasimama usiku kuswali na familia yote ijue. Unajua lile si jambo dogo kwa mtoto anayekulia kumuona baba yake usiku anasimama kufanya ibada, sio jambo dogo, ni funzo kubwa sana. Mtoto anayemsikia mzazi wake kila siku anasoma Qur'ani nyumbani, na wewe unataka wasikie kweli, ni jambo la kheri sana, na ulifanye wakuone, ili wajue maisha ni haya, ya kwamba Qur'ani lazima isomwe, mwanadamu amke usiku aswali, asiache swala za usiku. Maana swala za usiku hazihadithiwi nje, ndani ya nyumba ndo watu wanajua, sio kwamba baba huwa anaamka usiku anaswali. Sio swala la kumhadithia rafiki yako, unajua mimi usiku huwa naamka. Hapana, kila inapokuwa umefanya kwa siri ndio unapata thawabu zaidi. Moja katika hikma na za thawabu za funga ni kwa sababu funga japokuwa unaiona kwa dhahiri, lakini ni ibada ya siri ya ajabu. Kwa sababu mtu akiamua kula watu wasijue, anaweza kula na akaja hapa tukakaa naye, lakini jamaa hajafunga. Anayaweza, hakuna ambaye anaweza kumzuia, lakini hafanyi. Unaona funga ilivyokuwa, hafanyi. Manake mimi nikiamua tu kuingia chumbani na mkebe wangu kafungua vile nilinunua jana supermarket nikavinywa kisha nikatoka, hakuna anayejua, sio? Hata katika madhambi pamesemwa kwamba dhambi inayofanywa kwa dhahir na inayofanywa kwa siri ni bora inayofanywa kwa siri. Yaani umeamua kuwa mlevi, basi sio upepesuke barabarani tu, kila mmoja ajue. Sio kama tunaelewana? Hatusemi hapa jamani kanyweni lakini kwa siri, lakini tunasema yule anayefanya maasi kwa siri hafanyi kwa dhahir ni bora zaidi. Ndio hadithi, kama si hadithi, lakini nasema idha btulitum fastatiru, mkitiwa mtihani jisitirini. Kujistiri sio ile ya Kiswahili bwana najistiri hapo manake nafanya. Hapana, kujistiri manake fanya angalau kwa kufunika basi. Imebidi ufanye, lakini umekosa haya, huogopi macho ya watu. Kwa hivyo hata katika maasi ya kinachofanyika chini ya uvungu kina nafuu zaidi kuliko kinachofanyika dhahir. Kwa hiyo kuna mijitu milevi lakini ina staha. Huwezi kumuona ba, huwezi kumuona anapepesuka, lakini mlevi. Kwa nini wavuta bangi tu ndio wajifiche? Tena wanajificha kwa sababu ya mkono wa serikali. Kwa nini? Na hakuna walevi, hakuna watu wenye ukarimu kama watu wenye uraibu, kana kwamba wanataka wajaze kile chama chao. Ukiwa mvuta sigara wewe unaweza ukasaidiwa hata na mtu usimjua, anakupa tu barabarani, sio? Ukiingia baa hata kama una pesa utakunywa, kwa sababu ni wakarimu sana, sio? Ukarimu wa kutafuta kwingine huupati. Sasa kwa ujumla hivi ndivyo tunavyofundishwa kwamba hata katika mambo ambayo ni ya masia, ikibidi lazima ufanye, basi fanya kwa siri. Na usiri una maana sana katika kujenga jamii. Sasa hivi sisi tumekulia kwamba hata mama zetu kwa zile siku ambazo kuna ugeni unawatembelea katika mwezi, huwezi ukajua. Yaani huwezi ukajua leo dada, mama, shangazi hajafunga, huwezi ukajua. Lakini kuna siku ambazo hafungi.
na hatakiwi kuwa afunge, lakini ilikuwa mnaishi pale hamwezi kujua, kwa sababu kula dhahir vile vile haileti taswira nzuri. Kwa hivyo manong'onezo baina ya mja na Mungu ina maana sana, na aya nyingi za Qur'ani zimesema. Mungu anasema katika surati Al-A'raf kwenye aya nyingi, lakini aya 55 anasema hivi: ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin, muombeni Mola wenu mlezi tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khufyatan, na kwa siri, usiri wenye unyenyekevu. Haya ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema vile vile Mwenyezi Mungu, wad'uuhu khawfan wa tama'an, na muombeni kwa hofu na tamaa. Yaani mwanadamu anaishi baina al-khawfi wa tamai, ndio maisha yetu, sio? Unaogopa lakini wakati huo huo unatumaini. Hebu niambie, maisha yetu kama hakuna hofu na tamaa, maisha yako? Ukienda kuchimba madini Mererani, una hofu ya kupoteza pesa, una tamaa ya kupata, na ndio unapoendelea. Na Qur'ani imesema kwamba hata mvua inaponyesha na radi inapiga, kuna hofu na tamaa. Hofu ya radi, hofu ya mvua za kuangamiza, lakini kuna tamaa ya kwamba mvua ikija tutavuna. Mwanadamu anaishi mara zote na hofu tu. Ni mcheza mpira, tutashinda, tutashindwa, lakini ndio maisha ya mwanadamu. Anaogopa kuhusu maradhi, lakini ana matumaini ya afya. Na maisha yetu yako hivyo yote. Sasa tamaa yako kwa Mungu iwe kubwa zaidi, hofu ya kile ulichokifanya, adhabu yake, lakini tamaa ya msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kile ulichokikosa vile vile uwe na hofu, lakini uwe na tamaa ya kupewa. Haya ndio maisha. Wala usikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo alikuwa akiomba dua, lakini akiomba kwa kumuita Mwenyezi Mungu, lakini kwa siri. Na sisi kila mmoja katika sisi tunapata darasa hapa kwamba ukiwa na jambo lako kamnong'oneze Mwenyezi Mungu, munajati, mnong'oneze, alafu kuwa na matumaini kwamba utapewa. Ndio wale watu wa tasawuf katika marahili za kumlea mtu kitasawuf, tunasema mara nyingi kwamba katika kila akida ya mtu kuna jambo zuri la kujifunza. Wale watu wa tasawuf katika marahili za kukua mtu kiroho, anapitia katika zile daraja tumewahi kuzitaja hapa nyingi za nafsi kuilea, amaratun bisui, mpaka akafikia katika nafsi ya mwisho mardhia, radhia na mardhia. Kuna kujilea, na ni jambo la msingi katika maisha yako kila siku, kwa kuwa na kitu kinachoitwa at-takhalli. Takhalli ni kukaa faragha na Mungu, yani kila siku na muda wako wa faragha na Mungu. Wangapi katika sisi wana muda huu? Acha ile ya Qur'an. Qur'an unajua ni Mungu anazungumza na wewe. Sasa wewe kuzungumza naye sasa, sio kama tumeelewana? Kwa sababu rahma inashuka na dua inapanda. Wewe unamuomba Mungu, wewe ndio unaizungumza naye, lakini ukisoma Qur'ani hata kama ni faragha, ni yeye anazungumza na wewe, sio? Sasa ile faragha ya wewe kukaa sasa unazungumza na Mungu japo nusu saa kila siku, wangapi katika sisi wanao? Ni katika mambo yanayomjenga mtu kiroho, atakhalli, kuwa katika khulwa, wewe binafsi na Mungu, faragha, mnazungumza. Sasa ukitizama, Maryam alikuwa na eneo la faragha, Zakaria alikuwa na eneo la faragha na Mungu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kabla hajatumwa katika ghari Hira alikuwa anakaa masaa faragha na Mungu, anazungumza naye tu, jambo ambalo ni katika sifa za wacha Mungu kwamba kila siku ana muda fulani wa kukaa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema idhnada rabbahu, pindi alipomuita, alipomuomba Mola wake mlezi, nidaan khafiya, dua kwa siri. Dua yenyewe ilikuwaje? Qala rabbi, akasema ewe Mola wangu mlezi, inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya, ewe Mwenyezi Mungu, Mifupa yangu imekuwa dhaifu, ishara ya utu uzima, eh? Kwa mifupa ndio inambeba mtu, sio? Mkishaona wazee wanaswali kwa viti hapa, mjue ndio wako alasiri, sijasema magharibi, wako alasiri, Mungu awaweke, kwa maana ya kwamba mifupa sasa ishachoka na ndio inaobeba mwili wa mwanadamu, sio? Kwa hiyo cha kwanza mwanadamu heiak yake ile heikal inachoka, mifupa yake inaanza kuwa dhaifu, hawezi kunyoosha miguu sawa sawa. Ukimwambia akimbie hawezi kukimbia, eh? Anyanyue mkono haraka hawezi, seuze kupigana hawezi kupigana vile vile, labda atapigana kwa ulimi tu, eh? Kwa hivyo mifupa inachoka. Anamwambia Mwenyezi Mungu, wahana al'adhmu minni, mifupa yangu imedhoofika, min alwahni, dhaifu. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kimejaa mvi. Lakini neno lilotumika ni ishta'ala, ambalo linatokana na moto, kama vile kuwasha moto. Wafasiri wengine wa Kiswahili wanasema maana yake na kichwa changu kinameremeta kwa mvi. Huyo alotumia ana maana hiyo kwamba kumeremeta kunatokana na moto, sio? Lakini neno shaib, mvi, Waarabu wamelitumia sana kuashiria mambo mengi katika lugha ya Waarabu. Wanaashiria kwamba mtu vile vile akiwa na mashaka mengi. Nataka nikisema mashaka muelewe Kiswahili, mashaka ni tabu na shida. Sisi hatutofautishi baina ya shaka na mashaka. Yaani shaka ni wasiwasi juu ya jambo, mashaka ni shida na tabu katika jambo. Kwa hiyo ni maneno mawili tofauti. Kwa hivyo mtu anayepata mashaka mengi katika maisha yake, tabu nyingi, dhiki, anapata suluba nyingi, anaweza kutokwa na mvi kabla ya wakati wake. Hii ni itikadi ya Waarabu kiasili. Hata Mtume mwenyewe akasema shayyabatni suratu Hud. Ndio maana siku ya Kiyama Mungu anasema kwamba ni siku ambayo yajalul wildana shiba, watoto wadogo watakuwa na mvi, kuonyesha uzito wa siku. Kwa hivyo sitaki kusema kila ambaye mvi zake zimewahi sana eti ama shida, hapana. Nataka kusema Waarabu wana utamaduni huo, wana imani hiyo. Vitu vingine ni asili ya mtu, sio? Sasa maana yake ni kwamba tayari nimefikia umri mimi, mifupa imechoka, uzee naonekana kichwa changu, lakini nimepitia matabu za kutosha, kwa lugha nyingine, mpaka hapa nilipofikia. Washta'ala rasu shayba. Kisha anasema hivi, walam akun biduaika rabbi shaqiya, wala mimi sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe. Hii lugha niloitumia tutakuja kuifafanua kwa nini tumetumia lugha hiyo, lakini turudi nyuma, uhusiano wa rahma na dua. Sasa Mungu anasema dhikru rahmati rabbika abdahu, lakini huu ukumbusho umeanza kwa nini? Ukumbusho ni wa rehma za Mungu kwa mja wake nani? Zakaria. Hizi rehma za Mungu kwa mja wake Zakaria tumeanza kukumbushwa kwa nini? Kwa dua, alipoanza kumwomba Mwenyezi Mungu dua. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo rahma yenyewe tunayokumbushwa ilikuwa imeanza kwenye dua ya Zakaria kumwomba Mwenyezi Mungu aliposema idhnada rabbahu nidaan khafia. Kuna uwiano mkubwa sana baina ya rehma na dua. Mara nyingi tukimaliza dua ya arhamar rahimin, na mara nyingi tukianza dua lazima tutaje mbali na bismillahir rahmanir rahim, ile kutambua rehma za Mungu, kwa sababu chochote utakachopewa Mungu ni kutokana na nini? Na rehma zake. Ndio leo hii sisi hata tukija katika dua zetu hii Ramadhani, Allahumma birahmatika fi salihina, birahmatika fi salihina fadkhilna, kwa sababu tunachokitaka sisi katika kheri zote zinatokana na rehma ya Mungu. Allahumma birahmatika fi salihina fadkhilna, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati. Dua Kumail, tunapoianza kwanza ni dua, tunafungua dua yetu kwa kutaja rehma, kwa sababu akifungua mlango wa rehma yote tunayotaka yanapatikana. Na ndio maana Mungu ametutaka kila tutakapoanza jambo letu tuanze kwa bismillah arrahmanir rahim. Ni kama vile ufunguo wa kufungua rehma za Mungu katika jambo. Jambo lolote unalotaka la kheri, ukianza na bismillah, basi unafungua milango ya rehma ya Mwenyezi Mungu katika dua zetu na katika mambo mengine mengi. Hii sura, Suratu Maryam, tumesema iko baina ya sura ngapi? Mbili, ambazo ni Al-Kahfi na Taha, na kuna uwiano wa kimaudhui baina ya sura zinazofuatana. Ukisoma Suratul Kahfi ambayo kuna matukio kadhaa yalitajwa ambayo Bani Israili waliuliza kwa Mtume, alafu Mtume akawajibu akawasimulia baada ya wahi kuchelewa. Miongoni mwa hayo ni yapi? Ni kisa chenyewe cha Ashabul Kahfi, kwamba we Muhammad, ikiwa mkweli, tueleze juu ya vijana ambao waliwahi kutoweka katika mji wao miaka kadha wa kadha. Ndio Mtume akaleta masimulizi ya Ashabul Kahfi, vijana waliokimbia kwa sababu ya tauhidi. Kwa sababu gani? Ya tauhidi. Nchi nzima na serikali yao ni mushirikuna, wao wakawa wakisema jambo wako hatarini, hawana pa kutia mguu, ikabidi wakimbie. Na hata walipoingia katika pango haikuwa ni ndio final destination yao, pale walifikia kupumzika tu. Wameambiwa wakimbilie pale, lakini baada ya hapo tunakwenda wapi? Hawajui. Sasa Mungu anasema hivi, manake wale watu ambao waliweza kulala miaka 309 bila kula, bila kunywa, bila kuoza miili yao, na zaidi ya hapo bila hata kuzeeka, nilikuwa ni jambo la ajabu sana, sio? Wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali, wanageuzwa kulia kushoto. Anayewageuza nani? Ni Mungu. Kama vile umelala wewe unageuka kulia, unageuka kushoto. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bilwasit. Miaka 309 ni jambo la ajabu sana, eh? Lakini sasa tunakuletea la ajabu jingine la kikongwe na kizere mwenzake kuwa wanazaa. Umeelewana? Na ukilishangaa sana hilo, kabla hujamaliza kushangaa tunakuletea sasa aliyezaa bila mwanaume ambaye ni Maryam. Kwa hivyo ni mukaddima wa kukuletea habari za ajabu zaidi za kwamba la, na hili pia nalo si la ajabu. Kuna huyu Maryam bila mwanaume ameweza kuwa na mimba na akazaa mtoto ambaye hana baba. Tuko pamoja? Lakini tusome sasa aya inayohusika na maudhui haya katika surati Al-Kahfi. Ukisoma katika surati Al-Kahfi aya ya 16, kabla ya 16 aya ya 10, tuko katika maudhui ya rahma, eh? Maudhui ya rahma. Idh awa al-fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Dua yao ilikuwa inahusu nini? Ilikuwa inahusu kuomba rahma tu. Yaani walichokiomba wao kwa Mungu ni rehma, sio kingine. Turudie aya. Idh awal fityatu, pindi walipokimbia vijana. Kukimbilia wapi? Ila al-kahfi, kwenye pango. Faqalu, wakasema hivi, rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola wetu tupe kutoka kwako rehma. Kwa hiyo kule kulazwa muda wote ule ilikuwa nini? Ni kupewa rehma. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu alipowajibu akawakubalia katika aya ya 16 anasema wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah, na mkiwatenga, mkijitenga na hao watu na kile wanachokiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, fa'u, kimbilieni, ila alkahfi, katika pango lile, yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, Mola wenu mlezi atakuenezeeni rahma zake. Kwa hivyo ashabi al-kahfi dua yao ilikuwa inahusu nini? Rehma. Na walichofanyiwa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapa rehma. Na huyu Zakaria alipokubaliwa dua yake ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanyia hiyo rehma. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Akaendelea akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni wahana al'adhmu minni, mifupa imekuwa dhaifu mifupa yangu, washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kimejaa mvi, walam akun, na wala sikupata kuwa, biduaika rabbi shaqiya, kwa kukuomba wewe sikuwa mwenye bahati mbaya. Tumesema sikuwa mwenye bahati mbaya, maana yake shaqiya tumesema sikuwa mwenye bahati mbaya. Kiswahili wametafsiri namna hii. Ukitizama kwa anayejua Kiarabu, ashaqawatu ni mashaka. Mashaka kwa maana ile tuliyosema, Sio mashaka kwa maana ya wasiwasi katika jambo, mashaka kwa maana ya shida na tabu. Lakini kwa nini wamefasiri hivi Waswahili? Kwa sababu Mswahili katika msemo wake hutumia neno bahati katika mazungumzo yake ya kawaida katika maeneo tofauti tofauti. Ukisema fulani bwana mimi sina bahati naye, Kiswahili ni kwamba bwana, yani hupati kheri kwake. Ukisema fulani bwana mimi nina bahati naye, maanake nikimuomba tu ananipatia, nina bahati naye sana. Sasa mimi hajawahi kunipa bwana. Anasema fulani mimi nina bahati naye sana. Sasa huyu anasema haikuwa bahati mbaya mimi kukuomba, yani kama vile kusema mimi sina bahati mbaya na wewe, kila ninalolitaka unanipa Mungu. Kwa lugha nyingine, ukinipa hili haitokuwa mara ya kwanza, ushanipa sana Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo anamwambia Mwenyezi Mungu hivyo, walam akun biduaika rabbi shaqiya, na mimi si mwenye bahati mbaya katika kukuomba wewe. Mufassiruna wanasema maana yake ni kwamba anamwambia Mungu, umeshanipa mengi, umenipa vingi katika dua zangu, katika maombi yangu. Sasa ukiona huu utangulizi wa dua ni mzuri sana katika dua, na ndio tunaofundishwa namna hiyo. Kwa lugha ya wenzetu tunasema ni appreciation. Yaani unapomfuata mtu wa taala Allahu anil amthali, ukamwambia bwana wewe bwana ndugu yangu bwana ushanisaidia sana, ushanipa sana, hapa nilipofikia mwenyewe bwana watoto wangu wamefika chuo kikuu kwa sababu yako, na mimi nina matumaini na wewe sana. Sasa kuna jambo limenifika bwana, wewe unaonaje? Mtu yule lazima akupe, kwa sababu ya ule utangulizi ambao umebeba kukiri ihsani yake kwako. Na mwanadamu siku zote anapenda kutambuliwa ile ihsani aliyoifanya. Ndio wanasema appreciation ni muhimu, eh? Yaani mimi nikichaguliwa kuwa kiongozi kwenye wizara fulani, alafu nikawakuta watu pale wakubwa wakubwa, mwingine alikuwa ni mkubwa akawekwa chini yangu, alafu mimi nilipoingia nikaanza nikakaa nao kikao cha kwanza, mmefanya mambo mazuri sana hapa mlipofikia hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi nitaendeleza haya mliofanya. Unajua hiyo appreciation itafanya ushirikiano uwe mzuri sana, eh? Lakini ukishaingia ukasema hamjafanya chochote nyinyi, mlikuwa mnafanya nini siku zote nyinyi? Miaka yote mko hapa hakuna kitu. Usitarajie utapata ushirikiano mzuri bwana. Watakaa pembeni watasema basi acha afanye yeye tuone. Na binadamu ndivyo alivyokuwa, sio? Kwa hivyo katika masala ya maendeleo ya kijamii wanasema kwamba kiongozi mzuri ni yule ambaye ana appreciation kwa waliotangulia. Hasimami akavunja yote yale yaliyopita. Bwana, miaka yote mko hapa hata tablighi hamkufanya, tablighi tumefanya sisi tulipoingia. Hao mashehe hawatoshirikiana na wewe kamwe. Lakini ukisema jamani mmeasisi bwana, mara nyingine unamwambia hata kule kuasisi kulikuwa tabu sana, sisi tumekuja kuendeleza bwana, na nyinyi ni muhimu sana kwa haya mambo ili yaende. Unaweza ukasema ni siasa, lakini ndivyo mwanadamu alivyokuwa, sio? Sasa taala Allahu anil amthali, Mungu hafananishwi.
Lakini anatupa vitu vinavyofanana na maisha yetu kweli ya kawaida. Na yeye pia anapenda hilo, kwamba kiri alichokupa alafu omba kingine. Ukisoma hata katika dua ambazo ni hadithi za maimamu, sikiliza, na nyinyi mnajua nyingine, tunamwambia katika dua Kumail, tunamwambia Mwenyezi Mungu, kam min qabihin satarta, wewe Mungu mangapi mabaya umeyasitiri, maanake ungeweza kunifedhehesha, sio? Kam min bala'in, balaa ngapi umenilinda nazo. Tunamwambia Mwenyezi Mungu kam min makruhin dafa, ni makruhi ngapi umezizuia hazijanifikia. Alafu kwani inatosha? Hapana, baada ya yote unamuomba tena, tunataka hivi na hivi na hivi na hivi, sio? Tunaomba hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ni uslubi wa Imamu Ali katika dua Kumail wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Unakiri ihsani ya Mungu kwako, kisha baada ya hapo mimi huona hata ile aya wallahu aalam kwamba la in shakartum la azidannakum, kwamba mkishukuru nitakuzidisheni. Nadhani hata katika kushukuru ni kutaja zile neema. Sio lazima Mungu akuongezee, mwanadamu vile vile ukimshukuru anakuongezea. Yaani yule mwanadamu ukimuonyesha unatambua alichokupa, yeye atakuwa na ari ya kukupa zaidi. Kwa hiyo ni principle hiyo. Lazima tumuonyeshe Mwenyezi Mungu kwamba sisi tunakiri kile alichotupa. Kwa hivyo utaona kwamba Zakaria mpaka hapa hajaomba bado. Yaani kile anachokitaka bado hajakisema. Bali huu ni utangulizi tu wa kusema. Na tunajifunza kitu kingine, hata kama hali yako Mungu anaijua, iaridhi. Si Mungu anajua bwana kwamba wewe una shida, lakini iaridhi ile shida yako, iseme, ewe Mwenyezi Mungu, mimi tangu jana sijala. Kwani Mungu hajui? Anajua hujala, lakini iaridhi, uiseme, uifikishe mbele ya Mungu, itamke, kwa sababu Mungu anajua huyu ni mzee, mifupa imechoka na ana mvi, lakini anaaridhi ile hali yake. Kwa hiyo jieleze wewe, taja zile shida zako zote, alafu taja ile neema ya Mwenyezi Mungu kwako. Na mimi naamini vile vile katika maana ya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kwamba neema za Mola wako zihadithie. Kuhadithia sio kujifaharisha, ni katika kukiri neema ya Mungu kwako. Yaani kule kuhadithia kuna tandwa na tabia ya kukiri kwamba Mungu kanipa hiki, kanipa hiki, kanipa hiki, kanipa hiki. Kwa hivyo huhadithii watu wajue kwamba unavyo, lakini unataka kukiri kwamba Mungu kakufanyia ihsani. Kwa tunatakiwa tusimulie, bwana alhamdulillah, mimi bwana afya bwana alhamdulillah. Lao ukisema mimi siugui maradhi ya ovyo ovyo bwana. Na watu wanasema mimi maradhi ya ovyo ovyo siugui bwana. Wewe sema bwana mimi alhamdulillah Mungu kanipa afya bwana. Mimi malaria huwa hainipati eh? Nasibisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utatizama hadithi, nilikuwa nikitafuta katika hadithi za Ahlul Baiti, miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi zinazosema kwamba ukiona mtu yoyote ambaye amepatwa na mtihani wa kimaumbile au amepatwa na ajali au amepatwa na lolote lile, likukumbushe neema ya Mungu. Sasa ukishaona tu unatakiwa utamke, useme alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi. Kama ni mwanamke, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaha bihi, kama ni kitu fulani, ni ajali, bihi na mfano wake. Kwamba maana yake ni nini? Kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayestahiki kuhimidiwa kutokana na yale ambayo ameniepusha nayo. Sasa kama huyu ana tatizo fulani, na kila mmoja anaweza kufanya hili, ina maana hata kama Mungu amekutia mtihani fulani, kuna utakayemuona ambaye amekuzidi. Sema hayo maneno. Ukimuona mtu ni ametiwa mtihani wa akili, maanake Mtume alikuta watu wamekusanyika wanamshangaa jamaa, alafu akauliza kuna nini hapa? Akasema mwenda wazimu. Mtume akamwambia la, msimuite mwenda wazimu, huyu ni mubtala, katiwa mtihani. Yani amefikwa na nini? Na mtihani. Ndugu zangu, Watu wengi mnaowaona ni wazimu wanatembea barabarani, sio kwamba wameyataka, ni mambo ambayo Mungu atuepushe, mimi na wewe anaweza kutufika. Mwanadamu anaweza kufikiwa mahala akapatwa na jambo likatibua akili yake, alafu madaktari wote wakakusanyika kuirejesha hairudi. Kwa hiyo ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu, na haya maradhi yako mengi. Sio kwamba kila unayemuona wazimu amevuta bangi, sijui ametumia madawa. Mwingine amepatwa na mashaka ya dunia yakamfikisha mahala akili ikashindwa kuyatatua, basi ikaripuka. Sasa dawa ni kwamba kila unayemuona ana mtihani, muombe Mwenyezi Mungu na mshukuru kwamba hajakutia mtihani huo. Hadithi inasema atakayeomba hivyo maisha yake yote hatopatwa na balaa hiyo. Hadithi nimenukuu, muda hautoshi, lakini katika kitabu cha Amali As-Saduq, hadithi ndefu imetaja hilo na ikasema kwamba mtu atamke aseme alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi, basi hatopatwa na mtihani ule. Lakini maudhui yetu yako wapi? Kwamba kila mwanadamu ana rehma ya Mungu ya kutaja kabla hajaomba dua yake. Hakuna ambaye hana, hata yule ambaye ni ana ulemavu, kwa sababu watu wanashindana, wanazidiana katika ulemavu, na yoyote yule anaweza asiondoke hapa duniani ila baada ya kupata na ulemavu. Kwa hivyo wewe si kwamba umeepushwa na jambo hilo. Kwa hivyo tutambue zile rehma za Mwenyezi Mungu, tujaribu kuweka mukaddimati katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo naona tukomee hapa insha Allah, kwa matarajio kwamba katika darasa yetu ijayo tutaendelea katika aya zilizobaki. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.